Wanaharakati wa mazingira kutoka eneo la Pwani hii leo wamekuwa na kikao na waandishi wa habari kulalamikia dhulma za polisi dhidi ya wakazi wa eneo la Uyombo katika kaunti ya Kilifi, ambako serikali inanuia kuweka mradi wa nyuklia ambao unapigwa vikali na wakazi hao. Ripota wetu wa eneo la Pwani Tobias Chanji amehudhuria kikao hicho na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mradi wa nyuklia katika kijiji cha Uyombo katika kaunti ya Kilifi, lakini kumekuwa na pingamizi kutoka kwa wakazi kutoka kaunti hiyo wakisema hii itakuwa hatari sana, na tumekuwa tukiona tu mzozo baina ya serikali hasa kupitia vyombo vya kiusalama na wakazi wa eneo hilo, na ndipo basi hii leo kuna kikao na wanahabari baina ya wanaharakati wa kimazingira na vilevile wakazi wa kutoka Uyombo kuzungumzia tu yale yaliyojiri hivi majuzi na kile kinachoendelea katika kijiji hiki cha Uyombo. Na kwa sasa nitakuwa najiunga tu na baadhi ya waathiriwa, labda tutuelezee ni kitu gani ambacho kilitokea. Sogea karibu, majina yako na ni nini kimechotokea?
Chenye ambacho kimetokea, jina langu naitwa Mboga Mdoe Mwangoma, ni mkaaji wa Uyombo.
Majina yako tu nani?
Na kumbuka mwendo
Sababu hivi juzi mulikuwa katika maandamano, mkiandamana mkipinga mradi wa nuclear.
tulikuwa maandamano kupinga mradi wa nyuklia. Ilipofika tarehe 21 siku ya Jumanne, tukasikia makelele huko chini skuli Uyombo Girls. Wenye tulivyofika pale, nikapata maskari pale, nikajaribu kuwauliza maswali, kitu kama hii inaendeleaje ikiwa watu wa Uyombo hawataki. Okay, after that, kwa fupi, okay. Baada hatujaendelea sana na maswali, wakaingia maskari na wakaanza kutupiga kabla ya kuuliza chochote.
Hivyo ulijeruhiwa sehemu gani? Na umeweza tena kupiga ripoti kwa polisi wenyewe?
Hata sikuenda kupiga ripoti, niliumia.
Umejeruhiwa mkono. Naam. Wacha tuzungumze na mama pia hapa, atueleze majeraha gani ambayo aliweza kupata. Majina yako nani mama?
Naitwa Linet Rehema. Juzi ndio kulikuwa na maandamano, maanake nilikuwa nyumbani nikasikia mayowe, tukaenda hapo, tulipofika hapo ndo tukakuta maaskari wa Matsangoni, lakini askari wa Ngerenya ndo walipokuja wakaanza kutupiga. Sasa venye nilikuwa ninakimbia alafu niko na mtoto ndo nikaanguka. Nilipoanguka askari akanizunguka kwa mbele ndo akanipiga gongo la mkono, akanivunja mkono mara mbili.
Tutaweza kuzungumza na mama, naambiwa haelewi Kiswahili. Tutaweza kuzungumza na wanaharakati tu kuelezea labda yaliyojiri na kile ambacho tunaweza kutarajia katika kikao hiki na wanahabari leo.
Tumeona baadhi ya wale walioathirika. Utaona mama kama huyu, umri wake ni vipi atakuwa threat kiasi cha apigwe na avunjwe mkono? Mama kama huyu amebeba mtoto, atakuwa ni threat kiasi gani kwa polisi ili apigwe avunjwe mkono mara mbili? Tumefika hapa leo kuonyesha Kenya kile ambacho wananchi wa Uyombo wanapitia kwa jina la kuweka nuclear hapa nchini, na tunashangaa ni kwa nini kwa sababu ya nuclear tukiuke hata katiba yetu. Katiba yetu inasema Wakenya wana haki ya kupata information na wana haki ya kuparticipate kwa decision, especially zile zinakuja miradi ambayo inakuja katika community yao. Wananchi wa Uyombo wamejaribu sana, wameita mikutano, wameita serikali, lakini serikali through NUPEA wako adamant, wanataka kuwatenga na wasiwape information yoyote. Sasa imefika kiwango cha kuwa wanaingia katika kijiji kile na kuchapa wananchi kwa sababu wanaona kama wananchi ni wanyonge na hawajiwezi. Tuko hapa kama wanaharakati kukumbusha serikali ya kuwa kila mtu ako na haki chini ya katiba ya Kenya, na hatutakubali kabisa wananchi wa Uyombo kudhalilishwa namna hii kwa sababu ya nuclear, na tutachukua hatua individual responsibility kwa wale maafisa wa polisi na wale maafisa wa serikali ambao walipeana oda kwa wananchi wa Uyombo wapigwe na wavunjwe mikono na miguu kiasi hiki. Tunakashifu lile jambo lilifanyika, ingawa wakati ule sikuwa nchini, lakini nimekuja nikapata hali ambayo ni ya kushangaza sana katika kijiji. Watoto wanaishi na uoga, kuna watoto wanaogopa hata kwenda skuli kwa sababu